Nataka niulize watu kwenye zile shughuli zile za sijui vibao kata, sijui mnavaa sare hivi, ni lazima watu mpigane yani?
Au mmoja anakopoa maiki pwa, nimesema Asma sikutaka kwenye harusi yangu.
Au unasikia mchango wa fulani nilitoa.
Eh, mbona yangu hamjatoa?
Naomba hela yangu. Yaani kuna namna tu mtu anatokea mbali anakugusa tu pa.
Kuna wale anakugusa kidogo wa hivi tu.
Yaani mradi tu mpigane. Kidogo tu ugomvi uanze. Unakuta mtu kaka zake. Nimegundua kwamba unacho kinyongo ni hivi kama lazima kweli mpigane.
Achana na hiyo, kuna wale kwa poa mic Asma.
Naongea.
Unajua kuna wale kwa poa mic.
Mtu anaongea na mic, jamani, amuita udugu wangu. Wa.
Asma sijakualika.
Nauliza jamani, nyie ambao mna hizo shughuli sijui za kumtunza sijui fulani sijui nini vibao kata, ni lazima shughuli ishe mmepigana? Yaani kwamba mama fulani njoo utunze, haya mtunzo wako, au mtu kaondoka bila kupigana.
Ndio utamaduni.
Utamaduni gani? Juzi kuna mbaba mrefu kavutwa pensi iko huku anakutana na wamama wamevaa madera, mwingine mbonge mzuri, dada watu kavaa makeup mzuri, kasukuma huyo, huyu sijui ulimuona kaanguka huko wa
Lazima Hajatoa mchango.
Nenda shughulini, oh, jipange, weka kalaki kako hapa. Uchumi si mnaujua uchumi wa Tanzania. Tunza kamtunzo kako jamani, shoga yangu nimekuja, kanga yangu ya hapa, kalaki kangu haka hapa. Tulia zako pembe, lakini Mama Amina, sijataka yangu. Hivi. Wewe uje kuviona?
Ah, mimi sijai kwenda kuna mashughuli.
Ah, wewe vile ukutana nazo.
Nazikutana nazo sana.
Kuna sisi tutasikia ma DJ Mtasha, si DJ Mtasha, si ndo nani? Tena huyo DJ Mtasha ndo anakuwa ni hadi ugomvi.
Anaacha u DJ.
Wewe DJ Mtasha sijui. Una mimi hizo post nimekutana nazo kwenye account ya huyo jamaa.